Usishangae kuniona hapa. Mimi ni yule yule Zeguy, na lengo langu ni lile lile, kukufanya wewe ufurahi. Kama takwimu zinavyosema, 100% ya wanawake wajawazito wote
Kumekucha, kumekucha.
wana mimba. Karibu kwenye Zeguy Joe Masa Classic Funny Guy, mara nyingi hupenda.
Juma Malenti. Niambie ndugu yangu. Eh?
Lishi mwangu lishi.
Niambie Rushamburu.
Unajidanganya.
Upenda mara nyingi.
Upenda?
Babi, kinachonishangaza ni nini?
Ah! Ndio.
Tunazungumza mimi na wewe, tunazungumza vizuri. Hii unaitoaga wapi? Mimi ni Zeguy.
Ah, yeah.
Karibu kwenye Zeguy, unaitoaga wapi?
Unajua unawaseti.
Sasa sikia, ilikuwa ndoto yangu kuonekana kwenye TV.
Eh. Mm.
Sikiza nitakapofanya. Kwa majina anaitwa Richard Sole na habari ya leo nitakusomea mimi.
Mm.
Karibu kwenye Zeguy. Tunaenda kwenye break fupi, tukirudi nitakuwa na Juma Omar.
Kaka pole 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 pole. Hivi Lichi, nikuulize swali.
Karibu.
Hivi kwa nini ulioa kwanza ndugu yangu? Unajua mimi kiukweli ile siku tunaenda kwenye harusi yako. Nikawaza hivi Lichi kweli serious kabisa ni mwanangu. Geto moja tumekuwa wote mwanangu. Leo anaoa, yani sijawahi kuona picha ya kuoa wewe.
Kwani mtu akiwa anatafuta chakula hali anakula kwa sababu gani?
Sasa anataka kula yani ashibe.
Tendo.
Umepata mikito.
Kama feni mbovu. Feni mbovu ndugu yangu.
Mikito? Ah, Lichi wewe.
Kwa mwezi sasa hivi wakati nyinyi mnateseka na mwezi wa Ramadhani huu, mwezi wa sadaka.
Eh. Eh, mwezi wa Ramadhani. Eh. Wewe ni halali. Ila unafanya tendo.
Ndio.
Hata sasa unazini. Hairuhusiwi kwa sababu mwezi wa Ramadhani huu.
Wewe ndio unazini.
Kivipi?
Na unajua madhara wewe kuzini ndio yanapelekea wewe wanawake hudumu nao.
Ehe.
Kumekucha, kumekucha.
Kwa nini uliachwa na Brenda?
Ah, saliti mama masuala ya nini media.
Kwa nini uliachana na Brenda?
Ah, si mambo ya ni media hapo ndo anaangalia. Afu nampa mileage mtu.
Kwa hataki kumtaja Brenda.
Au si ah, sasa mwanangu.
Tusimtaje. Tumtaje au tumtaje?
Sasa wewe unamtaja.
Okay. Unaizungumziaje kile kitendo cha kulala kwenye feni ya kuzungusha kwa peni?
Liji ile siku, ngoja nikwambie ile ukweli, nakwambia ukweli. Ile siku tulivyotumiaga ile hela na bwana Deo. Sawa. Kwa ajili ya kula. Ukweli leo nakwambia, nilimtumiaga Jackie Komba.
Jacqueline Komba.
Jackie Nkase Komba.
Mapenzi yanakutesa kijana.
Yes sana. Mapenzi yananitesa. Na nakubali. Mapenzi yananidunia.
Unajua nakumbuka tulikuwa hatujala kuanzia asubuhi.
Eh. Ndio.
Ukatumiwa hela na nikwambia umetuma ukabisha.
Sawa. Ni kweli.
Ila leo umekiri kwamba ufanya nini?
Nimetuma kwa mwanamke.
Huo tunauita,
Umwamwamwa au bwabwabwa uzamwamwa.
kuna mtu mmoja anaitwa Hamisi.
Mhm.
Hamisi Sound.
Mm.
Yeye anauita huo uzamwamwa.
Uwe. Lakini mimi najua nilichokuwa nataka. Ungenipa mimi ninachokitaka kwa Jackie ungenipa wewe.
Kwa serious mwanangu, heshima, tunaheshimiana. Wewe na mimi ningekupa
Ah, sasa wewe ndio unatengeneza mazingira. Mimi nimesema utanipa hela.
hela. Kwa hiyo ulimtumia hela ili akutumie hela.
Eh.
Ulimtumia hela ili akutumie hela.
Anipe hela. Mm.
Okay. Hivi Juma, kwa nini ulikuwa unalia siku zile ambapo
Mm. Nini? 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 Nini?
unajua unakumbuka ile moment ambapo ulishushwa pale jukwaani?
Nini? Ah, nakuwa icheka ndio bwana.
Wakati ulipokuwa unalia. Tatoboa.
Isiaka nifanye nini hivi? Isiaka atanipiga magoti.
So, vipi Rushamburu anaendeleaje?
Rushamburu uko fresh.
Vipi sasa hivi anafanya shughuli gani?
Ah, sasa hivi bwana Rushamburu sasa hivi yupo kwenye sijui.
Hujui.
Mm.
Okay, ngoja nifanye mazoezi tena. Ndugu mpenzi mtazamaji, nenda kamwangalia Rushamburu, ukirudi tutakupa story nyingine zaidi.
Anapiga mtu hapo.
Msema mimi naenda kupambana sawa mama?
Ehe, sasa Rushamburu nisikilize.
Baadaye sasa.
Nataka nikupe kodi.
Nakuja mama mwenye nyumba kukupa kodi sasa hivi na toilette sasa hiyo.
Sio kodi hizo sasa. Hizi ni kodi za kusaidiana.
Umeniweka vizuri kabisa, umeniandaa vizuri mtoto wa kiume. Najua unanipa kodi nikalipe.
Nisikilize sasa. Nikikutumia message. Oya mwanangu Rushamburu. Nipigie. Ujue wewe unanitoa kwenye msala. Yaani ukiona tu message ujue mimi niko kwenye msala. Kwa unachokifanya sasa wewe, unanipigia, unanitoa kwenye msala.
Yaani kwa hiyo nikiona umenitumia message kwamba oya nipigie, nijue kwamba una msala, nikuchomoe. Si ndio?
Unatafuta mbinu hapo unanitoa.
Say no more. Don't you trust me? Don't you trust me? Say no more.
No.
Shut up.
Ndo wewe.
Yeah, ndo mimi.
Kumekucha, kumekucha.
Karibu.
Asante. Umefurahi kuniona eh?
Nimefurahi.
Yeah, ndo mimi nilikuwa nafikiria ni saa ngapi nafika nikamwone baby huyo jamani.
Eti.
Yeah, nilikuwa nakufikiria sana. Niambie. Mbona uko busy sana na simu?
Sema kwenye picha unaonekana mkubwa.
Wewe nawe. Ndo naangalia picha.
Oya, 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 oya.
Rushamburu.
Niambie mwanangu.
Kondo hiyo kazi imetike.
Kazi?
Ndo unaniita ndo nitoke?
Utoke uende wapi tena jameni? Kazi gani hiyo?
Wewe si umenitumia message hapa kwamba kuna kazi tutoke site?
Nimekutumia, umenitumia.
Ah, Rushamburu. Nisikilize basi, nisikilize.
Umenitumia ndio ukasema nikupigie, ndio nimekupigia sasa.
Sikia basi. Wewe si uliniambia kwanza kazi afu mimi ndo nikakutumia nipigie baada ya kuwa sikuelewi.
Wewe ndio ukaniambia nikupigie kwenye message jameni. Sijui uko na demu ndio. Wewe msela.
Rushamburu. Uko faster wewe, ukipata kazi uko faster wewe.
Kazi gani mbona umenipitia simu sasa?
Kondo tunaondoka kama ulivyosema.
Tunaenda wapi?
Si kama message ulivyonitumia ndugu yangu.
Message? Wewe nimekupigia simu. Wewe umenitumia message hapa. Oya nipigie, nimekupigia. Unaweza kusema masuala ya kazi. Kazi gani hiyo?
Wewe
Eh? Anya.
si umenitumia message kuna kazi?
Nimekutumia message, umenitumia wewe. Haya haya nini? Nini haya haya? Wewe umeniambia hivi nipigie, nimekupigia. Nakwambia kwamba kazi gani unakata simu. Sasa ndio nimekuja hapa.
Sasa baada ya wewe kuniambia kuna kazi ndio maana nimekutumia message nipigie.
Wewe nimekuambia mimi kuna kazi sanga. Ya hivi hamna. Wewe umeniambia hivi nipigie. Nimekupigia, unaweza kuna ndio ninakuja, ndio nikasema labda nimemkosea ndugu yangu kaka, ndio nimekuja hapa sasa uniambie kazi gani hiyo tunaenda kufanya sasa hivi? Kuna mchongo gani? Eh? Ati samani. Huyu kaniambia hivi, oya nipigie.
Kumekucha, kumekucha.
Message hizi hapa. Nipigie oya, Rushamburu nipigie. Nikajiuliza nipigie nini? Ukanitumia tena message, oya, mbona unielewi? Nipigie, niko na demu hapa. Nimemuona mtandaoni kaja ni mbaya, nichomoe demu sijamuelewa. Nimemuona mtandaoni. Sasa ndio nakupigia unielezee, unaniambia tena masuala ya kazi. Kazi gani na uko na demu? Eti dada samani, samani lakini mambo. Upo shegeji. Ona hizi Message za huyo mwanaume akaniambia oya nipigie, kama labda mimi nakosea.
Kumekucha, kumekucha.
Sawa. Oya nipigie ya kwanza hiyo. Akaniambia ya pili, oya mbona unielewi, nipigie. Niko na demu. Soma hapa. Wewe soma tu mwenyewe. Niko na nini? Sema, sema, soma. Wewe soma tu. Sema kama nimedanganya. Ya kwanza nasemaje?
Nipigie.
Nimesema yenyewe. Mimi au yeye? Ah, dada, ni mimi au yeye?
Yeye mwenyewe ndo kasema.
Akasema ya, akatuma ya pili akasemaje hapa?
Nipigie, niko na demu.
Hujamalizia hiyo message. Nichomoe. Akaniambia huyu nichomoe. Sasa nampigia tena ananibadilikia tena mimi. Eti ananiambia eti kwamba eti mimi nimemwambia eti kuna kazi. Ndio naambia kazi gani? Kwa sababu nimepiga pale akakata simu. Ndio nimekuja labda nimemkwaza kakaangu sawa? Ndio nimekuja hapa.
Hujui kodi? Hujui kodi?
Hey, kumbe ni kodi. Mungu wangu nimekuwa nitasahau. Kweli uko na kazi, kweli uko na kazi. Kweli. Afu unazingua sana wewe. Mpaka sasa hivi haujatokea. Twende kazini. Unazingua sana. Unazingua. Twende kazini. Twende, unazingua sana, unazingua sana.
Hivi mwanangu, unajua hizi maswala kweli mwanangu. Yaani serious haya mambo ya block code. Wewe mwenyewe kuna siku ulinizinguaga hivyo hivyo.
Ah, sikumbuki.
Ah, we Richi kumbuka. Richi kumbuka.
Sikumbuki kabisa nikakunyima haki yako.
Ah, sasa usiongee hivyo haki. Haki gani?
Ah, yaani mimi nikakunyima haki yako wewe kujitawala.
Eh!
Wapi?
Ile siku. Yes. Ah! Mungu. Kuna siku bana unakumbuka Richi. Hii ni oya. This is true story kabisa.
Tusizalilishane.
Ah, ni ukweli. Hiyo siku wewe ulikuwa na mangungo usiku ile. Unakumbuka? Tumeenda Sinza. Tumeenda pale Sinza. Mimi
Swala la mkopo.
ukakopa wale wadada ambao wanajiuza.
Yaani kwa kitakwimu mimi ndo binadamu pekee ambaye nimewahi kukopa. Dada poa.
Dada poa. Yaani wewe umekopa dada poa.
Kwa uwezo wangu wa ushawishi ni mkubwa.
Ni mkubwa kiasi hicho mimi mpaka ile siku nilichanganyikiwa. Eti naomba unikope dada.
Ilikuwa vibaya. Ilikuwa humu. Ah, ilikuwa vibaya sana.
Eh?
Ilikuwa humu.
Eh?
Ilikuwa humu. Ilikuwa humu sana.
Mke wako akisikia vizuri
Ana nilimsimulia. Nilimsimulia kwamba nilikopa. Haamini mpaka leo.
kweli?
Naambia nilikopa.
Mwajei huyu alikuwa dada poa. Na lakini sio kama je alitisha kweli yani.
Ah, ilikuwa tu ni nini zile? Tunaziita preliminary objections.
Yes.
Zile tulizipata. Mungu alisaidia. At least nikaweza kufaidika kidogo.
Okay, it's okay. It's okay. Sasa
Ndio nikataka nikuulizeje. Kwa ulikuwa hujaniambia kuhusu Brenda.
ah, Lichi bana, achana huyo dada. Si ushasema tu achana hayo mambo.
Siku moja nilikutana na Koi. Unajua Koi ni miongoni mwa brothers ambao mimi nawaheshimu sana.
Mimi mwenyewe namheshimu sana.
Mimi Koi waga sina mazoea naye kuongea naye sana sababu ni bro, nimemweka kwenye level fulani unajua. Ilifikia hatua Koi akaniambia huyu atapotea kwa ajili ya Brenda.
Ni kweli. Ni kweli nilipotea.
Kwa nini unateswa na mapenzi kiasi hicho?
Mapenzi yalinitesa ndio yule mwanamke nilimpenda kweli, sidanganyi. Kweli yaani nampenda na nilikuwa nampenda sana.
Ushamtumia hela kiasi gani?
Ah, you say Brenda.
Hongo ulizotoa.
Fedha halali.
Hongo.
50,000, 50,000 laki, 50,000, 50,000 laki, haijawahi kuzidi 200,000.
Kwa kumbukumbu zako pamoja na uwana tulionao ushanipa laki ngapi? Kwa pamoja, yani kwamba lichi laki.
Hapana, sijawahi.
Unadhani hii inatokana na nini? Humu. Kwa level yako ya uhumu. Yaani unachokosa wewe ili kwenda kwenye uwezo wa kukopa ni kujiamini.
Basi.
Ila humu kulinifanya nikaoa.
Oya. Hum. Ooh!
Hot.
Hot, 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 hot.
Hot.
Oh, very good.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali, tunaenda kumtazama Mwajei na tukirudi tuna story tamu zaidi.
Se, hichi utaniua.
Eh?
Utaniua.
Tena kofi la nani tena jamani, nimekupiga kofi?
Mtu kanipiga kofi.
Mtu gani jamani, tunaishi wawili tunakusajaje mpaka sasa hivi jamani, uko kazini mama. Labda utakuwa umeota ndoto labda.
Toto.
Labda ndoto.
Kwa majinamizi humu ndani.
Inakuwa labda ni ndoto. Unajua yaani umenishtua, nilikuwa nimenini nafanya kazi zangu huko umenishtua, nikajua labda si nini umefanyaje kofi.
Kofi kabisa uone.
Kofi kabisa ni kofi la bwa. Yaani kama hivi labda umekaa hivi mtu akakuweka hivi.
Yaani kanipiga kofi kabisa.
Yaani labda hivi.
Yaani kapiga kwa nguvu.
Kabisa. Pole, labda ndoto. Unajua mama, nilichokusoma wewe sawa? Wewe unaota ndoto za ukweli. Yaani unaanzia ukiota kweli kitu kinatokea. Yaani ndio umshukuru Mungu. Umshukuru Mungu kwa sababu atakuepushia na mambo. Yaani wewe hata ukiota umeokota Unapata hela.
Napata hela.
Ukiota hela unapata hela kweli.
Nitapata.
Hata ukiota gari unapata kweli kwa sababu wewe ndoto zako ni za ukweli.
Nikiota niko chooni. Nikaoge jamani, baridi, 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 baridi. Ah, nioge tu maji tu wa moto. Waswahili wasemaga kujimwagia. Sasa kujimwagia, si uchukua hata kwenye kopo ujimwagie.
You don't know why it's going on.
You are a failure. You are a failure. You can never make it. You can never, you know you cannot make it.
Kumekucha, kumekucha.
Yesu!
You don't know why it's going on.
Basi jamani.
Mama nini tena?
Ah, mwanangu, nimechemsha maji. Nikaiweka moto kabisa huku ya. Yaani nimeenda kuoga saizi najimwagia. Nakuta ni barafu kabisa.
Pole mama.
Ah,
Alaji.
Sikia. Tusijifanye very professional sana. Hebu njoo kaa huku mimi nikae huku.
Kivipi?
Weka tu huku nikuonyeshe.
Kwa nini?
Kuna namna kama nahisi una enjoy sana huku. Blaza makochi mmetengeneza shilingi ngapi?
Kivipi?
Hivi acha ujinga.
Yeah.
Acha ujinga basi.
Zeguy mmejipata?
Ndio.
Ndio hivyo lakini ndo maisha.
Hivi unajua hii studio unaweza mimi tulipo hapa.
Wanakuja.
Ukweli.
Mtu hawezi kujua.
Mtu hawezi kujua.
Lakini ni kitu kizuri.
Serious. Tumuoneshe kama geuza fanya hivi.
Tunaomba sana ndugu tutatumia wapi?
Tuoneshe watu kabisa jinsi gani ambapo hii studio ni ya hovyo.
Hii studio ni nzuri. Unajua kwa sababu gani? Napata picha ile ghetto tuliokuwa tunakaa.
Aligeto ni baya sana ndugu yangu.
Ghetto ni rangi ya mgomba, unajua? Kweli? Ghetto ni rangi ya mgomba ndugu yangu, lakini sio kesi. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Zeguy ya Classic Funny Guy Joe Master, ningependa kufunga kipindi hichi, na kabla sijafunga nipende kuwashukuru ambao leo wako nyuma ya kamera. Leo nimekosekana nyuma ya kamera.
Lichi toka studio ni kwangu.
Okay.
Lichi ondoka baba. Lichi ondoka baba.
Bye.
Huu ndio mwisho wa Zeguy. Naomba niwashukuru wote. Director wa kipindi hiki anaitwa Rich Salendo, huyu aliyokuwa ananiletea stories za ajabu ajabu. Bila kumsahau DOP. DOP anaitwa Zaza za Maxwell Zaza, yuko nyuma ya kamera. Lakini bila kumsahau assistant DOP Hamis Mshana. Lakini bila kusahau timu nzima ya Zeguy, watu wanaosababisha vipindi viruke wanaitwa pale TX pale. Tunaanza na Joseph Mwana hapa, JB pamoja na Masinde Leonard. Lakini bila kusahau watu wote ambao wamesababisha Jackson Group, Kevin Twisa, OT pale,
Njoo nilipe. Njoo nilipe.
Lichi tunashoot Sasa nikulipe wapi?
Njoo nilipe. Blaza, njoo nilipe.
Lichi unaniaibisha.
Njoo nilipe.
Lichi unaniaibisha.
Miezi miwili una kudirect unilipe.
Lichi unaniaibisha.
Njoo nilipe. Poa.
Lichi unaniaibisha.
Poa. Njoo nilipe.